Ah, basi tuendelee.
Furaha yenu ipo hapo Mandala.
Ah, nimekwambia tano toa mbili ngapi?
Ni tatu.
Ah, tatu. Walitupiga pointi ngapi?
Tano.
Pointi 5.
Ukitoa mbili alafu ukijumlisha performance yao, si umesoma mambo ya Magma and Rocks?
Inabakia tatu.
Elimu hiyo. Umesikia? Kama umesoma shule kuna kitu kinaitwa mambo ya find f of x function hiyo. Ndio hii tunaitumia hapo sasa. Umeelewa vizuri? Unaambiwa tano toa mbili unapata ngapi?
Tatu.
Tatu. Ukijumlisha performance Yanga uwanjani unapata nini?
Sifuri.
Ngoja sasa nikuelekeze. Labda nakuacheni njia panda. Simba. Sisi hata kama tukifungwa mchezo unaokuja, kwa performance ya Simba ilivyo na ya Yanga, mimi naamini Simba inakuwa bingwa.
Mandala?
Kabisa.
Hata tufungwe mchezo unaofuata wa ligi, sio Yanga, hata timu nyingine yoyote kitufunga.
Na Yanga. Wote.
Yanga tupite tena pointi 3 jumlisha 3 6, Simba anaenda kuwa bingwa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Sisi wataalamu wa mpira tunaangalia performance ya timu uwanjani, quality.
Sahihi.
Wewe nikuulize swali. Nyinyi mlituambia tulimtaka Okello, tulimtaka Okello, si ndio nyinyi waandishi? Tumemkosa, tumemkosa Okello, si ndio nyinyi?
Sahihi.
Nakuuliza swali wewe Singano. Na wewe hapo Lama. Leo hii Okello, wewe ndio kocha na wewe kocha. Umeokea Okello na Aura, umchukue mmoja unamchukua nani? Winga wanze naye.
Acha kutugombanisha basi.
Basi shughuli imeisha. Hamna, lazima tuongee ukweli. Football is performance. Yanga kitu ambacho anachofeli au alichofeli Yanga kusajili wachezaji wa kawaida. Sisi Simba tulikuwa na wachezaji wa kawaida tukashtuka. Ligi yetu sasa hivi imepanda. Hatuwezi kuwa na mtu kama Kibenis kwenye ligi hii. Hatuwezi kuwa na ligi na mtu kama nani Jintazi Awa kwenye ligi hii. Lazima tuwe wachezaji wenye quality. Na ndio maana Simba imeingia sokoni, imeenda kumleta Aura, imemleta Ruemba, imemleta Rebase. Kama hujui, Yanga sasa hivi ana X factor mchezaji huyo Na ndio maana alivyoambiwa anaingia mchezoni Yanga wote waliinuka uwanja mzima Pacome.
mmoja.
Uongo kweli?
Ambaye ameonekana kuwa majeraha.
Uongo kweli?
Ni nani Mandala?
Pacome aliposimama tu uwanja mzima ulisimama. Uongo kweli?
Sahihi.
Yanga wana X factor mmoja, Simba tuna X factor wanne. Hao wanne.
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 Simba tuna X factor wanne.
Wanne.
Tuna Aura, tuna Libasse, tuna Luemba, tuna Chama. Wangapi?
Wanne.
Wangapi?
Wanne.
Hiyo Simba na watu wanaweza kikosi cha kwanza.
Mandala.
Nisikilize sio Mandala. Kwa nini usicheze usipigie nani nusu uwanja? Kwa nini usipigie nusu uwanja ni mpira? Kama una X factor wanne. Rebase fundi, Aura fundi, Chama fundi, Luemba fundi. Wewe unasemaje?
Mandala kesho utazoea.
Hiyo Simba
Mandala, performance ya leo ya Young Africans
sio leo. Yanga hana performance uwanjani. Sio leo, kwani niwaambie ukweli. Nisiwafiche Yanga si ndugu zetu. Hatuwezi kuwaficha. Yanga sisi ndugu zetu hatuwafichi. Ligi sasa hivi ishakuwa kubwa. Mechi ya tatu naangalia Yanga performance yao ipo chini. Hata kama wanashinda, wanashinda kwa bahati. Mechi ya Prison mliangalia?
Tuliangalia.
Wale wa Prison wanaingia uwanjani kucheza, wanalala na usingizi, lakini wameingia kucheza. Walichoka. Lakini performance yake uliangalia? Mechi ya Yanga na Simba unaikumbuka? Mechi ya leo ngapi ya tatu performance ipo chini, tafsiri yake ni nini? Yanga wana wachezaji wa kawaida wamedrop. Umeelewa vizuri? Yule Depo mnamuona bora, lakini mchezaji wa kawaida.
Kwenye mechi kubwa waonekane wanavyosema.
Ndio nakwambia huwezi ukamwona Depo kwenye mechi kubwa, big match yoyote. Mchezaji mkubwa anakaa kwenye mechi kubwa na mechi ngumu. Ulimwona Chama katika mechi ngumu kafanya nini Chama? Mechi ngumu alifanya nini Chama? Tunahitaji wachezaji design ile, wachezaji wa mechi kubwa. Mimi nakwambia ukweli, wasipostuka mapema Yanga, sisi tunaongea kama watani, lakini ndio ukweli, lazima wafikie kwamba ligi ya Tanzania imepanda. Hauwezi kuwa na mchezaji design kama Okello.
Safi. Wewe.
Pacome na goli.
Wasiposhtuka vipi na dirisha limeshafungwa?
Narudia, lazima tuongee ukweli.
Sahihi.
Ligi ya Tanzania tunahitaji tubadilishe design ya wachezaji wenye quality.
Sawa Mandala.
Ligi yetu ishakuwa kubwa. Umeelewa vizuri? Yanga kinachohukumu ni quality ya wachezaji.
Namaanisha kwamba Yanga walifeli kwenye usajili.
Asikusema amefeli, ila quality ya mchezaji mmoja mmoja. Quality, do you understand quality? Mmoja mmoja mchezaji quality yao. Umeelewa vizuri? Twende mechi rudi nyuma. Umeona Simba kuna kitu nilikwambia. Hata kama tukipoteza mchezo mmoja, Simba anaenda kuwa bingwa Simba.
Sahihi.
Nilizungumza mimi kwa sababu quality ya Simba jinsi inavyocheza uwanjani, ukiangalia performance yake, hata kama Simba inazidiwa, unaona kabisa Simba inacheza mpira wa kuridhisha. Kwa nini? Quality. Hiyo anazungumza mpira.
Simba na quality gani?
Bana wa michezo unaanza soja mpira.
Simba na quality gani?
Huyu mnamtoa wapi?
Simba na quality gani? Simba
Simba Shida hiyo.
Acha kelele.
Haya muone.
Umesikia? Hebu sikilizeni bwana.
Katokea wapi huyu?
Oya. Tuongee kweli.
Huyu nani katokea wapi?
Umenielewa?
Subiri tafsiri yako.
Hawana yako.
Tafsiri yako.
Wewe sina kweli.
Sigara hujamoji. Sigara hujamoji.
Wewe sikiliza.
Sigara hujamoji.
Koko.
Katokea wapi?
Umesikia?
Haya ona.
Sisi kwenye mechi yetu lazima tuzungumze.
Wamepagawa.
Sio tunaona mnaongea ujinga.
Wamepagawa. Wamepagawa.
Tuache. Umesikia? Hebu sikilizeni.
Uchebe.
Oya. Ngoja. Tulia.
Kabla maji.
Mkia. Tafuteni mkia.
Taratibu
Wanaume tulikuwepo leo. Hawa walikuwa na mechi. Sio wamekimbia Arusha.
Uchebe.
Tuongea mimi na Azam. Umenielewa?
Hawana haki ya kuongea.
Mimi hawana hadhi ya kuongea. Wangekuwa na hadhi, wangecheza mechi yao ya Arusha. Mnakimbia mechi yenu ya Arusha mnaleta huku.
Wanasema performance
Kila usije, usije.
Usije. Usije. Nisishabiki
Timu yangu anatumia kwa Arusha.
Umewauma sana watu wa Yanga.
Umenielewa?
Mauba.
Unasikia?
Ona.
Wewe kama unaumia na mchezo, ungefuata timu yako Arusha.
5 toa 3 ngapi?
Umenielewa?
5 5 toa 2 ngapi?
Sikiliza. Toa tatu kwa nani?
5 toa 2 ngapi?
Huyu sio mzima.
5 toa 2 ngapi?
Umesikia katika mpira?
5 toa 2 ngapi?
Tulia. Tulia tulia.
Interview yangu. Interview ya kwangu.
Tulia wewe.
5 toa 2 ngapi?
Tulia tukuelekeze.
5 toa 2 ngapi?
Tunaona interview lakini wewe
5 toa 2 ngapi?
inaonekana kama umepata na jazi.
tulia. Mimi nimekuambia tunafanya. Unasikia? Uwanja umeharibu Simba.
Wameharibu Simba.
Leo Simba Yanga ilikuwa sio kutoa sare hapa. Hii sare imesababishwa na uharibifu wa Simba waliofanya uwanjani. Umeelewa? Pale pale. Ndio umeona hapa kweli. Umenielewa? Jamani, waziri mwenye dhamana ya michezo amesema huu uwanja umeharibiwa, unahitaji matengenezo makubwa yenye gharama kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Timu iliyotumia tulia, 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 tulia.
Bora mgagoma kama Mbeya. Bora mgagoma kama Mbeya. Mbeya si mligoma. Mbeya si mligoma. Mgagoma kama Mbeya. Mgagoma kama Mbeya.
Umenielewa? Wacha nikwambie, umesikia?
Watu wa kubebwa kila siku Mandala.
Haya niwaambie,
Mandala
Oya.
umeelewa?
unabebwa wewe.
Hawana hoja,
Oya.
Mandala umekimbia.
hawana hoja.
Kama kitamata machozi.
Hebu tulia, tulia, hawana hoja.
Kama kitamata
Chebe, Mandala alipotoka ndani amekuja na swali lake.
Oh, amesemaje?
Mandala, muulize Chebe swali lako.
Uliza.
5 toa 2 ngapi?
Tatu.